Juma Lokole, tuzungumze kwanza kuhusiana na safari hii. Tumetoka Dar es Salaam Jumamosi, leo Jumapili tuko njiani. Mbona kuna bata kama lote labda. Kipi ambacho kimekufurahisha kwenye hii treni kwanza?
Nimefurahi kwanza, nimejuana na watu ambao sikutegemea kukutana nao ndani. Ni watu ambao naonaga tu kwenye mitandao ya kijamii, akaunti zao, kila mtu anabadilisha. Kwa hiyo leo nimewaona, kumbe wewe ndo fulani, wewe ndo fulani, kwa hiyo tubadilishana namba. Kingine nimeenjoy bata kama lote, kuona matarumbeta ya kiroboto, kulikuwa na kibao kata cha Kivurande, disco, tumekula, tumekunywa, enjoy. Kweli miaka 10. Sasa tukisema miaka 10 ndio miaka 10. Alafu free. Yani huwezi kufanya miaka 10 birthday yako ukawatoza watu au wakuchangie mchango, haipendezi. Kwa hiyo hiki alichokifanya ndiko maana halisi ya miaka 10. Yes.
Miaka hii 10 amealika watu ambao pengine wengi wameplay part kubwa ama wametoa mchango katika muziki wake. Wewe so far unaweza kusema kitu gani ambacho umekichangia kwa Diamond?
Mchango wangu kwa Diamond, nimekuwa shabiki namba 1 toka anaanza. Nimekuwa ni mtu nampigania katika mitandao ya kijamii toka anaanza. Yaani wewe ukimsema Diamond basi unakufa na mimi. Yaani ukimsema vibaya Diamond wewe unalia na mimi. Ni mtu ambaye na mapenzi ya kweli, nilikuwa shabiki mpaka nimekuwa ndugu. Umenielewa? Ni mtu ambaye akisema sasa tunaenda kuvote, basi ni kuvote na kesha kwenye kuvote, na watu wangu nawahimiza kuvote. Akisema twendeni YouTube, basi YouTube nawahimiza watu wangu kwenye magrupu yangu na nini, twendeni YouTube tukamsupport Diamond. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kile anachokifanya. Ni msanii mzuri, anaimba vizuri. Iko hivyo.
Unasema kwamba umekuwa ukimsupport. Sasa hivi unafanya kazi na MWIJAKU ambaye amekuwa akimwandika Diamond na kumchallenge na kuzungumzia vitu vingi sana social media. Hii inakupa ugumu gani wewe? Kwa sababu huku ni kazi, lakini mwisho wa siku wewe ni kama hamuendani, yani mnapingana kwenye baadhi ya vitu.
Tunafanya kazi na MWIJAKU sehemu moja, sawa, sikatai, lakini ile ni Classic FM. Ipo chini ya Kusaga. Sasa kama Classic FM, kwa hiyo Classic FM inapiga nyimbo zote za WCB. Wanamzungumzia Diamond, wanamzungumzia Mbosso, wanamzungumzia kila mtu. Yaani mastori yote yanayotokea tuna hivyo tunazungumzia. Ushabiki wangu, yeye ushabiki wake na watu wake anaowashabikia, tukishatoka getini kila mtu anakuwa kwenye engo yake. Hii akaunti yangu mimi haihusiani na akaunti ya ofisi, na yeye akaunti yake haihusiani na akaunti ya ofisi. Kwa hiyo unajua sio kwamba kila mtu anayemzungumzia mtu kwamba hampendi. No, yule anatetea ugali wake. Umenielewa eh? Anampenda sana. Kwa sababu tunaonaga mule zikipigwa nyimbo za Diamond anacheza tena mpaka tunamshangaa ndo wewe. Anacheza. Kwa hiyo ni mtu ambaye labda anatafuta followers. Umenielewa eh? Anatafuta followers, anatafuta pia kujulikana. Kwa hiyo ni hivyo sisi ndo tunafanyaga. Sio kwamba eti simpendi, hapana. Wewe fuatilia, mchunguze vizuri. Vizuri hata caption zake au maneno yake. Unamwona mtu ambaye kigeugeu haeleweki. Ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Leo kasema hivi atukanwe, leo kaongelewa hivi aongelewe kidogo. Ni mtu ambaye anatafuta attention. Sio kwamba ampendi. Kwa sababu hata kusema umpendi Diamond, kakuzidi mpaka dhambi. Haya. Unamchukia nini mtu wa hivyo? Kakuzidi hela, kakuzidi maarifa ya kichwani, kakuzidi kila kitu. Wewe unakaa nyumba ya kupanga, mwenzio anakaa nyumbani kwake. Umenielewa? Vitu viwili tofauti.
Bwana Juma, tutaongea vingine tukifika Kigoma bwana. Kwa sasa hivi acha tuishie hapa, big time.
Asante.